Ndiyo, ni katika mfululizo wa lile somo letu zuri kabisa la viunganishi au tunasema prepositions, na hii ikiwa ni sehemu ya 29. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe katika channel hii au ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii au unafungua channel hii, basi ili uweze kuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania ambao wanafaidika sana kujifunza Kiingereza katika channel hii, basi unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha ukimaliza kabisa kugonga ile kengele nyeusi, yani all notifications, yani video zote zitakazorushwa na uweze kuzipata. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa moja kwa moja umekuwa mmojawapo wa wanafunzi katika darasa hili la Kiingereza kupitia channel hii. Basi unapoendelea kusubscribe, nikupeleke moja kwa moja katika yaliyomo katika somo hili la leo. Yaliyomo au tunasema table of contents ni mambo ambayo yanakwenda kufundishwa au yanakwenda kujaza fundisho zima katika mada au topiki fulani. Naam, na katika somo hili la leo tunayo kama ifuatavyo. Namba 1, surprised at, shangazwa. Surprised at, shangazwa. Namba 2, surprised by, shangazwa. Surprised by, shangazwa. Ndiyo, ni viunganishi vikubwa viwili ambavyo tutakwenda kuvichambua kinaga ubaga ndani ya somo lenyewe. Basi elekea moja kwa moja chini ya video yako, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Naam, kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umekwisha kujiunga na darasa hili. Naam, wakati unaendelea kusubscribe, basi tutakuwa tunakwenda darasani moja kwa moja. Surprised at, shangazwa. Surprised at, shangazwa. Ndiyo, tunaposema shangazwa ni hali ya mtu kuduaa au kustaajabu anapofanyiwa kitu fulani au jambo fulani ambalo hakupanga au halikupangwa au halikuwa katika makubaliano au hakutarajia kama lingeweza kutokea, lakini ni ghafla tu anakuta limetokea na tayari liko mbele yake. Hiyo ndio tunasema shangazwa au kushangazwa, yani surprised at. Tutakwenda kuangalia sentensi kadhaa hapa chini ili kuona kiundani zaidi juu ya kiunganishi hichi. Sentensi ya kwanza, Ayubu was surprised at a loud bang. Ayubu alishangazwa na sauti kubwa kama ya mlipuko. Ayubu was surprised at a loud bang. Ayubu alishangazwa na sauti kubwa kama ya mlipuko. Sentence ya pili, Asha was surprised at his coming. Asha alishangazwa na ujio wake, yani kuna jamaa Alifika kwa Asha bila taarifa zozote, alikuwa tu ghafla amefika. Asha was surprised at his coming. Yani Asha alishangazwa na ujio wake. Ni blazameni, alikwenda bila taarifa. Asha akakuta tu mara yuko ndani, yuko chumbani, amekwisha kuingia. Sentensi ya tatu. Goliath was surprised at David the hero. Goliati alishangazwa na shujaa Daudi. Goliath was surprised at David the hero. Goliati alishangazwa na shujaa Daudi, yani mchunga kondoo, tena kijana mdogo anasogea kupambana na mimi, yani alishangazwa kwa namna kama hiyo. Sentensi ya nne. Her husband was surprised at the Arab born baby. Mume wake alishangazwa na mtoto wa Kiarabu aliyezaliwa. Her husband was surprised at the Arab born baby. Mume wake alishangazwa na mtoto wa Kiarabu aliyezaliwa. Yes, kailea mimba, mwisho wa siku mtoto anazaliwa ni Mwarabu. Wanawake tuache hizo. Sentensi ya tano. Don't surprised at me. This is common life, she said. Usishangazwe na mimi, haya ni maisha ya kawaida, alisema huyo mwanadada. Don't surprised at me. This is common life, she said. Usishangazwe na mimi, haya ni maisha ya kawaida, alisema huyo mwanadada. Sijui alifanya tukio gani, mimi na wewe hatuelewi. Na kukumbusha tu kama bado huja subscribe, basi unaweza kuelekea moja kwa moja hapo chini ya video yako, kisha bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha ukimaliza kugonga ile alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unapata video zote za mafundisho ya Kiingereza na pindi tu zinaporushwa hewani. Basi ukiwa una subscribe, tutakuwa tukisonga mbele kuangalia kiunganishi kinachofuata. Surprised by, shangazwa. Surprised by, shangazwa. Ndiyo, tunaposema shangazwa ni hali ya mtu kushikwa na butwa au kudua baada ya kufanyiwa jambo au kutokewa na kitu ambacho hakutarajia kama kingetokea, au kufanyiwa jambo ambalo hakutarajia kama angefanyiwa, au halikuwa kwenye mpango mzima, au alikuwa na taarifa nalo, lakini ghafla tu anakuta limetokea au limefanyika. Hiyo ndio tunaita kushangazwa. Naam, tunaposema surprised at na tunaposema surprised by, haya yote ni maneno yenye maana moja. Kwa hiyo unaweza ukatumia mojawapo katika tungo wakati unatunga sentensi au unazungumza Kiingereza. Yote maana yake ni ile ile moja ya shangazwa. Basi tutakwenda kuangalia na hii surprised by jinsi ambavyo inatumika katika tungo kwa kuangalia tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, tunaposema tungo Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni sentensi. Kwa hiyo maana ya sentensi kwa Kiswahili ni tungo, na maana ya tungo kwa Kiingereza ni sentensi.
Basi sentence ya kwanza, Ayubu was surprised by a loud bang. Ayubu alishangazwa na sauti kubwa kama ya mlipuko. Ayubu was surprised by a loud bang. Ayubu alishangazwa na sauti kubwa kama ya mlipuko. Sentensi ya pili, Asha was surprised by his coming. Asha alishangazwa na ujio wake. Ni brother man huyu ambaye alitokea au alikwenda kwa Asha bila taarifa zote, akakuta ghafla tu kashafika. Asha was surprised by his coming. Ndiyo, Asha alishangazwa na ujio wake. Bila taarifa jamaa akaenda kwa Asha. Asha anakuta mtu kafika, lakini hawakuwa na mpatano ya ujio wake. Sentensi ya tatu, Goliath was surprised by David the hero. Goliati alishangazwa na shujaa Daudi. Goliath was surprised by David the hero. Goliati alishangazwa na shujaa Daudi. Ndiyo maana alikuwa kijana mdogo tu, mchunga kondoo za baba yake, ndiye ambaye alisonga mbele ili kupambana naye. Kwa hiyo alishangazwa, kwa nini kijana amethubutu, lakini yaliyotokea nafikiri unafahamu. Sentensi ya nne, her husband was surprised by the Arab born baby. Mume wake alishangazwa na mtoto wa Kiarabu aliyezaliwa. Her husband was surprised by the Arab born baby. Mume wake alishangazwa na mtoto wa Kiarabu aliyezaliwa. Wakati amepata taarifa kwamba mkewe amejifungua, maskini ya Mungu, anakwenda kushangaa mtoto aliyezaliwa ni Mwarabu. Kina dada, tuache hizo. Sentensi ya tano, don't surprised by me. This is common life, she said. Usishangazwe na mimi, haya ni maisha ya kawaida, alisema huyu mwanadada. Don't surprised by me. This is common life, she said. Usishangazwe na mimi, haya ni maisha ya kawaida, alisema. Ni mwanadada huyo, sijajua alitoka kwa namna gani, kwa jinsi gani ikawa ni surprise, na akajilinda kwa namna kama hivyo ambavyo aliongea. Basi ilikuwa mwana darasa na kupata masomo haya moja kwa moja pindi yanaporushwa hewani. Unaweza kwenda chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha unamaliza kwa kugonga ile alama ya kengele nyeusi, yani all notifications, yani kujihakikishia kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Na wakati unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja nikupeleke katika muhtasari wa somo. Namba 1, surprised at, shangazwa. Surprised at, shangazwa. Namba 2, surprised by, shangazwa. Surprised by, shangazwa. Naam, huo ndio muhtasari wa somo letu la leo, au kwa Kiingereza tunasema The summary, yani maelezo kwa kifupi sana juu ya somo zima ambalo limefundishwa. Ninakukumbusha kwamba usiache kulike au kudislike. Inawezekana kabisa ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Ikiwa umependa basi unagonga moja kwa moja ile like pale, na kama hujapenda usisite, gonga dislike, lakini usiache kuweka comment zako. Kwa nini hujapenda? Weka comment pale. Kwa nini umependa? Weka comment, au kama una jambo lingine la tofauti basi una comment ili kuweza kulifanya darasa kuwa bora zaidi. Vile vile usisahau kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki, yani kushare video hii, channel hii, naam, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, ili ndugu jamaa na marafiki nao waweze kujiunga na channel hii na kuweza kupata fursa nzuri ya kujifunza Kiingereza cha Tanzania kupitia channel hii. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika somo linalokuja.